E bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii na ukurushia update na info zote ambazo zinatendi kwenye mitandao ya kijamii. Nipo na jamaa ambaye ametengeneza simu ambayo inajichaji yenyewe, simu ambayo jamaa hajawahi kuichaji, ina muda mrefu. Tutakwenda kufanya naye interview kujua mambo mengi, anaitwa nani na aliwezaje kutengeneza simu ambayo inajichaji yenyewe. Lakini sio simu tu, tumeona vitu vingi ambavyo amevifanya ikiwepo mouse, si ndio ya
Ya mouse ambayo hiyo inatumika hata kwenye
mouse ambayo unatumia kwenye kompyuta anaitumia vizuri sana, lakini vile vile sio simu yake ya kwanza, ana ufanisi wa kutengeneza simu nyingi. Ashawahi kutengeneza simu ambayo ilikaa mfumo wa laptop, ilikuwa ina uwezo mkubwa wa kuendesha vitu vingi. Tutakwenda kujua mambo mengi kuhusiana na simu hasa ambayo ni simu ya ajabu kidogo, smartphone ambayo ameiunda mwenyewe, ametumia matilio kidogo tu ambayo ni ya simu. E bwana, mambo vipi?
safi safi.
E bwana, kwa jina wanakuita nani na unajulikana kama nani?
Inajulikana kama Zawadi ya Damu.
Zawadi ya Damu. Tumeona kipaji chako ni kikubwa sana ambacho umekionesha. Hebu utundu kama huu umeanza mwaka gani yani kuanza kutengeneza vitu kama hivi, kuunda?
Ni kama 2005 hivi.
2005. Zawadi Adamu, kwanza tungependa kujua hii simu tunaona umeandika H plus, alafu umeandika Zawadi, kuna vitu hapa ambavyo mtazamaji atakwenda kuona, lakini pembeni kidogo kulia kuna switch fulani hivi.
Kuna switch nne hapo maelezo haya. Kuna 1 2 3 4 ndo hapo. 1 2 3 4.
Kuna switch kama unavyoona mtazamaji, tutakuonesha vizuri. Simu yenyewe ina switch 4, tutakwenda kujua matumizi ya hizi switch kwa sababu mimi na tunatumia smartphone, lakini kwa hii smartphone hapa nitajua kutouch tu, nitaiona baki na nini kwenye screen, lakini material uliyotumia. Hebu tuambie sifa kuu tatu ya hii simu ni nini hasa kwenye ambacho tofauti na simu ambazo tumezizoea sisi?
Kitu cha kwanza inajichaji yenyewe.
Kitu cha kwanza. Kwa ina maana unaweza ukaenda sehemu yoyote ile kusikokuwa na umeme bila kutumia sola.
Kitu cha inabeba tu waya ambao unauona huu. Hii ndio inabeba waya. Na maana hiyo waya nakuja naichomeka hapa chini. Nichomeka hapa chini nakuja napachika hapa juu. Ndio maana unaona hapo inakuwa inawaka.
Bwana, simu inajichaji yenyewe bila connection yoyote. Nitakwenda kukuonesha vizuri na ufanisi zaidi. Yaani simu inajichaji yenyewe.
Una uwezo wa kuweka ni huku chini USB, unaweka hata ile USB mara unachaji mpaka simu tano. Ina maana inajaa na hii bado inaendelea inatumika. Na muda wote ni hapa H plus, muda wote ni H plus, kwa kuwa hizi chuma hizi nilizoweka kuna chuma mbili. Hizi chuma mbili ndio mtandao wake. Na kuna sensor hii hapa unaona inawaka. Hii sensor ina sensi beti sita, maana humu kuna 1 2 3 4 5 6 beti zilizokufa ndo ambazo
Sasa beti zimekufa, beti zilizokufa zina uwezo vipi wa kuchaji?
mimi najua ninavyozirudisha. Ina maana zinarudi katika ubora wake na zinakaa sehemu tatu. Moja zinaongoza mfumo wa taa, nne zinakuwa zinaongoza.
E bwana, tuanze kwanza na kitu kimoja, tuzungumzie kwanza sensa. Kuna kitu ambacho kidogo ulivyoweka sensa, kuna taa fulani ambayo mtazamaji utakwenda kuiona ni inawaka ya tofauti. Tuangalie sensa na tuangalie kimoja baada ya kingine. Kwanza kabisa tuangalie hii switch ambayo unasema ni ya sensa, iko vipi hiyo? Tuelezee kidogo na ufanisi.
Hii hapa huwa ina sensi. Beti ikifika mwisho ina maana huwa ina sensi kama unavyoona hapa. Likiisha kabisa utaona hapa imezima. Kwa hiyo inatakiwa upachike huku juu, upachike na huku chini ili ijae tena. Kwa hivyo hivyo ikijaa hapa inakuwa inapiga mianga kama mitano hivi, yani kama sita. Ndio zile beti ambazo ziko ndani ujue zote zimefuru safi.
Hebu tuzungumzie hapo, mimi sijakuelewa vizuri. Nataka mtazamaji pia anayekutazama apate kuelewa ni kitu gani ambayo, kwa sababu umesema kwamba hii simu inajichaji yenyewe, inajiendesha, ina betri ngapi? Betri 6. Sasa katika hizo betri 6, hizo beti zinazochaji hiyo simu ni
Ni kama mzunguko. Ina maana moto utakapokuja huku na kuja huku, utakapokuja huku na kuja huku, ni mzunguko. Nimetenganisha, yani ni kama mzunguko. Ina maana likijaa hivyo na uwezo tena wa kurudisha moto. Sijui utakuwa umenielewa.
yani nimekuelewa kwamba kuna beti ambayo ni chanzo. Sasa endapo itaisha chaji, yani beti ambalo litaisha chaji ni lipi sasa ambalo, yani kwa mfano Mabeti yote yanatumika kwenye hiyo simu, yanaisupport simu.
Anaisupport simu. Ina maana huku ikija huku sasa unaweza ukapungua, na tena una uwezo wa kurudi huku moto, una uwezo wa kurudi kwenye beti, yani endapo utakuwa mwingi una uwezo wa kurudi tena kwenye beti ambalo lilikuwa lina charge hivi.
Okay, ukichaji full, hii ni smartphone ya kisasa, smartphone ya kijanja zaidi. Haina tuseme kasha la tofauti, yani ulimeundiwa kasha lake kila kitu. Hii ni mbao inaonekana umedesign msalaba nini na nini. Hebu tuchukue maximum toka umeanza kuitengeneza, material vitu ulivyotumia imekukosti kama shilingi ngapi yani?
Yani hapa tukipiga mahesabu ina maana ni hili likio tu la mbele. Maana humu ndani bado vingine sijaelezea, maana ni vingi nikisema nielezee. Maana humu ndani kuna mashine mbili. Mashine ambayo inaongoza simu na mashine nyingine imebeba kwa ajili ya memory. Maana kwenye system charge kule kuna meno manne. Yale meno manne ndio unaweza ukasupport si kwenye kompyuta hata data. Sasa yenyewe nimeachukulia amekuja kuunganisha na mashine ili some kama memory.
Bwana, kitu poa sana. Sijaona sehemu ya kuweka line sim card. Sijaona. Sasa ndo
Lakini si fresh inaongea.
sasa tunataka tujue upande wa line umeweka vipi, au ni moja kwa moja humo ndani au?
Sasa hii ni moja kwa moja ndani. Yani hii ni moja kwa moja. Yani hii ni moja kwa moja.
Hebu tuone kwanza ina support line ngapi? Umeweka line ngapi humo ndani?
Ina maana ina support mbili, ila mimi nimeweka moja tu.
Line mbili humo ndani. Kwa hiyo ina maana ni moja kwa moja kwamba huwezi kutoa, imefungwa moja kwa moja.
Moja kwa moja wewe ni kutumia labda hata mtu akisema labda hata kwa kuzia labda iwe kumuundia nyingine au akiipenda hii ni chomoe ni uweke line yako.
Unaonesha kwamba ni dokta mzuri sana wa simu. Endapo matatizo ya simu yanajitokeza kama haya, vipi uwezekano wa kutengeneza?
Wa upo kabisa, yani upo 100%. Yani iwe simu, yani kila kitu.
E bwana, kwa wewe unayemtazama jamani, hatari noma zaidi. Yani yeye ni dokta wa mafundi. Kwa hiyo unaweza ukawa una sehemu yako kubwa, unaweza ukaongea naye kiufupi, vile vile ukadondosha comment kuhusiana na hiki kitu. Bado tunaendelea kuchambua. Ni watu wachache ambao Tanzania wana vipaji vya kipekee, wana vipaji vya kipekee, lakini vile vile unaweza ukatumika labda kwa namna yoyote ile kama kusapoti, kama una ofisi kubwa unahitaji jamaa akae kwa ajili ya kuoperate mambo kama haya. Lakini vile vile, je, ikitokea mtu amependa ubunifu wako, anataka labda wewe akuchukue vipi, upo tayari?
Nipo tayari.
Upo tayari?
Yeah.
Unaomba ombi gani kwa serikali labda kwa kipaji chako, kwa sababu pengine kuna vitu ambavyo unavihitaji au ufike mbali zaidi, au support gani unaambia labda Watanzania, mtu ambaye ana uwezo, labda serikali iweze kukusupport kitu gani?
Yani ninachoomba tu ni kusapotiwa, maana vitu vingi yani vipo ambavyo yani hata nina uwezo yani hata wa kuvitengeneza, ila sasa kinachokuja kukosti ndio hiyo support.
Bwana, sio tu simu, vile vile ana mouse. Hebu tuione hiyo mouse. Ana mouse ambayo inatumika kwenye kompyuta, ameiweza kuiunda. Ni mouse ya mbao, lakini ameiwekea kitu kama laser cover zile ambazo wanaweka kwenye pikipiki.
Kwenye pikipiki yani
Ina uwezo wa kuoperate vizuri sana. Unaweza ukaiona pia vile vile kwenye kompyuta, lakini ipo tu ya kidesign design, lakini ni mouse ambayo unaweza ukaitumia kwenye ofisi safi ukaendesha mambo yako vizuri. Kwa jamaa na kipaji cha ajabu, kipaji ambacho
imekaa miaka mingi yani hakuna cha kuharibika nini yani.
ina muda gani toka uitengeneze?
Yani hata naona hata miaka ni kama 4 hivi yani, na sijatengeneza wala cha nini, inaendelea tu inatumika fresh.
Ukiachilia vitu kama hivi, tumeona kuna cover, kuna vitu simu ambazo tena ushai kuzimodi ambazo zilikuwepo. Ni vitu gani ambavyo ushai kuvitengeneza lakini sasa hivi haupo navyo, ukiachilia hivi ambavyo sisi tumepata taarifa kwamba umevitengeneza na tumevishuhudia, ni vitu gani?
Kama ile yani laptop, ina maana ni laptop hiyo hii, bahati mbaya nilidondoka nayo chini kama
Laptop, mfumo wa simu ile tuliyoiona.
ni mbao kabisa ile, make una uwezo na unamrushia mtu fresh kila kitu.
E bwana, kuna mafundi wanajiita mafundi lakini top, mimi nimetembea, nimezunguka sehemu mbalimbali. Huyu jamaa ana uwezo mkubwa sana, amefanya vitu ambavyo kiukweli ukivitazama lazima ukubali. E bwana, labda simu yako ikitaka kuchukuliwa kama sample, unaweza ukasema labda mtu akupe dau gani kwa simu uliyoitengeneza na material na nini, ukiachilia kwamba ina sim card ndani, sim card zipo, umpatie labda umuuzie hiyo simu.
Yani nimpe tu hivi 50,000 tu.
Mbona hela ndogo? Unajua wewe mbona unachukulia kitu chako ni kidogo wakati mimi nakiona ni kitu chenye thamani sana. Umetaja hela ndogo sana. E bwana, poa. Anaitwa Zawadi, ni fundi mashuhuri. Yawezekana una ofisi ambazo zina mafundi wababaishaji, lakini vile vile unahitaji kusapoti, au vile vile yeye kama yeye amedai kwamba anahitaji sapoti ya Watanzania ambao pengine wana mawazo kwamba wakamtumia, lakini vile vile naye akaweza kupata kipato kupitia fursa ambayo unaweza ukahisi labda wewe ukafanya naye kazi au kama biashara. Vile vile anaomba fursa kwa Tanzania kwa sababu ameweza kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikaa sample nzuri kwa Watanzania ambao wana vipaji kama hivi. Simu ina H plus, inajichaji yenyewe, unaweza ukaenda nayo popote bila kutumia chaji ya aina yoyote.